Tika.
Haiji imeenda.
Wenye suti wanafatana.
Usinisogelee mpumbavu.
Siwasogelea
Michael me, yes.
Yeah.
Swali?
Mko poa kwanza?
Sana sana sana.
Imekuwaje comedian wote mmekutanishwa kwenye mchongo mmoja wa Big Boys? Imekuwaje rahisi kwanza hapo?
Sababu we are big boys. That's simple. We are big boys.
Wa Big Boys.
Sasa kwa nini sio kwenye familia big boys?
Okay. Mmezingatia kitu gani kwenye dress code? Wewe umekula angalau koti la suti. Yaani hakuna suti, koti la suti, suti. Imekuwaje hii?
Hii ndio inaitwa 442. Tunatokea kushoto.
Yep. Alafu unajua bwana, asiyevaa suti ndo anaonekana sana.
Yes.
Leo lazima ujue. Kwa hiyo hizo pia ni siri mpate mimi.
Si suti nani kavaa suti huyu? Hizi kaunda suti. Hizi ni kaunda hii. Nguo za Nyerere za zamani.
Haya, sawa.
Hamna suti hapa. Swali.
Naona wazee mmefanya exchange pia, tumeona pia mshikaji wetu pembeni nywele nyingi, brother nywele nyingi ziko chini.
Hamna.
Hapa mshikaji wetu naye na nywele nyingi kichwani.
Yes. Bla zangu ana nywele nyingi. Yaani mimi na nywele nyingi kichwani ila bla zangu.
Wewe utaondoka hapa. Interview itakushinda.
Sema blaza yeye ana nywele nyingi sehemu zote hata kichwani.
Ah, sehemu zote.
Sehemu
Ndo wewe.
Unataka avue kofia? Unataka avue kofia blaza? Bwana, cha kushukuru Mungu. Sasa hapa nitumie kamera ipi kuzungumza? Zote si zangu.
Zote ya.
Kwa issue kubwa ambayo mpaka imetukutanisha sisi hapa, sio tu sisi, kuna Dovani na wengine wengi ambao watakuja. Hii ni fursa. Unajua sasa hivi bwana, tukubali tukatae. Hela inaenda inabadilika. Sasa hivi pesa inahamia digital.
Vitu vina change, achana na hela tu, vitu vina change.
Vitu vina change. Sasa ukiendelea kubaki pale pale ndugu yangu utafeli.
Okay.
Wenzako wanaenda hivi, unaenda hivi. Sisi watu wako dunia ya tatu, sisi bado tuko ya kwanza.
Okay.
Itakuwa uongo. Kuna vitu lazima tujitahidi na sisi kwenda navyo. Sasa sisi ni influencer na watu pekee ambao kwanza kuonekana. Ndio maana leo tuna big boys. Kwa hiyo usiogope wala nini.
Okay.
Ni amani au si?
Okay. Yeah.
Sawa, labda pengine mtu ambaye hajui kuhusiana na issue ya Big Boys labda
Yeah.
Okay.
club. Hebu mfafanue vizuri.
Yes, as influencer, I can say that Big Boys Club is not a club of buying maybe alcohol for entertainment, maybe dancing. Big Boys Club, we are boys. See, yeah, me, you, me, and you, we are boys. This is Big Boys deals with trade. When I say trade, not to buying maybe banana or cassava, no. We are trading, yani forex trade. We are buying money and selling money. No money. Kwa hiyo kiufupi niseme sisi hapa Big Boys Club hii hapa ni tuseme ni club ambayo inadili na kuuza pesa na kununua pesa.
Mali tena.
Yani kiufupi forex is not a scam.
Wewe kuacha kunisumbua alafu.
Sasa si hapa ilikuwa nafasi yako.
Huyu hapo kijana, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja.
Okay, sawa, heshima. Yes, kwa hiyo sisi tukiwa kama influencer, oh, okay, sawa.
Vuta pumzi, vuta pumzi, fanya ile kama wazungu.
Hautarudishwa kijijini, ushafika mjini, relax.
Mabatini.
Twende.
Relax.
Sawa.
Yes.
Anza tena.
Yes, sisi hapa ni ma-influencer, nipo na Kapoza mkono wangu wa kulia na Oka mkono wangu wa kushoto, lakini pia kuna Dulvani, yes, kuna Big Chawa, Mr. Cousin, naona ametoka, lakini sisi ndo ma-influencer wa Big Boys. Yes, Big Boys Club, na tuko hapa mahali hapa kuzindua, na kama unavyoona tuko hapa kwenye jengo letu ile hapa ambapo tutakuwa tunafanya live trading. Yeah, tutakuwa tunakutana hapa na maelezo zaidi wataalamu wenyewe watazungumza, lakini kwa utaalamu wangu naweza nikasema yes, kwamba now is time to make money. Ni muda wa kuvaa na katika influencer wanaopiga hela kutokana na trade hapa inaonekana ni nani, kwa sababu nimekolea. Yes, na huu ni mwanzo tu.
Na huo ni mwanzo tu.
Yes.
Wewe ndio unapiga hela kuliko washikaji.
Sawa sawa.
Ya, katika wa influencer ambao wapo mimi ndo napiga hela. Na nini physical appearance yenyewe inaonekana. Ya, nimekula hii, na hii hapa sio kaunda suit. Saizi imebadilishwa. Hii ni safari suit. Yaani ni una, you. Yes, yeah.
Okay, kibongobongo huu mchongo kama watu wanakuwa bado hawaamini kwa sababu bado haujasogea sana kama ambavyo sasa mbele. Nyinyi kama ma-influencer, mna kipi cha kuwashawishi sasa watu yani kwamba bwana huu mchongo uko kweli na uko hivi na hivi, kwa vile ambavyo labda mmeshapata tayari kuelekezwa na nyinyi, mnawaambiaje hao mashabiki zenu na watu ambao mnawaelekeza kuhusiana na mchongo?
MBONEKE usiongee. Okay. Hebu zungumza kitu.
Zungumzeni tu.
Tuzungumze.
Vijana mmechangamka sana.
Kwa issue ya kwamba sisi ni influencer na kuambia watu hiki kitu. Unajua unapoona fursa ingia kwanza. Sawa, ijaribu ile fursa, iguse 2 3 4 5, and then kama itakufaa Wewe ondoka. Lakini mpaka unaona watu wanafanikiwa means kuna kitu ndani yake. Kuna kukubali pale kusoma, kukubali kwenda deep na kuendelea kujifunza zaidi, sio tu kujaji nje. Lazima ingie ndani aone kitu kina sound au hakisound. Wewe karibu tu. Sisi tupo hapa, una wasiwasi gani?
Unajua kuna watu kwenye matatizo wenyewe wanatafuta opportunity. Alafu kuna wengine kwenye opportunity wenyewe wanatafuta matatizo.
Ndo kama huyu
Unajua sasa tusiwe hivyo. Kwenye hii ni opportunity. Watu wataleta matatizo kwamba hamna kitu kinachofanyika, ni matatizo. Wengine kwenye matatizo, kwenye msiba watu wanatafuta opportunity ya kuuza maji pale. Tuwe hivyo.
Na
Tupende kujaribu vitu, tupende kuona mbele. So hii kitu mpaka wamechukuliwa watu ambao wana watu wao nyuma wengi, wanawaheshimu. Sio kitu ambacho ni cha kuchezea kwamba sisi tutakuwa tunachezea sawa Tanzania, tutakuwa tunapitisha denge. Lakini ni kitu ambacho kipo na wataona, sio kwa maneno, wataona kwa vitendo very soon. Yeah, sure.
Kivipi yani?
Wataona life to change. Mambo yatakuwa mazuri zaidi ya hapa, itakuwa gharama sana kunipata. Ala.
ala hatari. Kwa kifupi naweza nikasema pia, unajua watu wengi hawaamini kwamba nini forex inalipa, lakini huu ni wakati sasa wa kuamini kwamba forex inalipa. Baada sasa ya sisi kutoka hapa watakuwa wanaona kwenye peji zetu, peji inabadilika, mwenye peji anavyobadilika na lifestyle itaonyesha tu. Kuna zile pale tunasema individual decision. Yes, kwa sisi pale tunasema individual decision zitafanyika, na tunasema tunaweza tuka screenshot zile pesa ambazo
Hamna maji hapa. Taratibu.
tunatengeneza. Kwa hiyo vitu ni kama hivyo. Kwa hiyo watu wasiamini kwamba trade is a scam. Yes. Oh, okay.
Basi.
anatoka jasho la moyo.
Usiogope, hizi mic zipo kwa ajili yako.
Aha, oh.
Na huo unaangalia na kamera kule sasa.
Aha.
Hautarudi nyumbani Mbeya.
Okay.
Tunakwambia tena.
Hautarudi.
Wakubwa, mnapata deals nyingi sana. Tunaona pia kwenye social network zenu, especially Instagram, mara nyingi mnaposti sana, mnapata endorsement nyingi. Labda kwenye comedy, kitu gani ambacho pia ni cha special mpaka watu wanawafuata kiasi hiki?
Kwenye comedy kitu ambacho ni special. Kwa sababu we still there. Unajua tujaacha kufanya mpaka leo. Watu wanakuwa na imani na wewe kwa sababu hata wakija kwenye page wanaanza kukuona wewe tokea 2000 labda uko elfu muda. Wanaelewa huyu mtu ni wa kudumu. Yaani tuko pale, ndio maana opportunities zinatufuata. Mtu ambaye na ni kama ushauri, unajua ukiacha watu wanaona ulikuwa unajaribu kufanya, lakini umefanya kwa muda gani ndio opportunity inapokuja. Never quit. Yaani hiyo ndio kitu pekee, yani never quit.
Cha kuongezea hapo ni kwamba we ni kinyonga.
Hapo ndio kuongezea.
Sasa rangi sasa hivi imekuwa blue, wewe umeng'ang'ania na nyeupe, ni kichaa. Kuwa wa blue.
Okay.
Au sio? Sasa hivi nyeusi nenda na nyeusi.
Ya, na mimi hapo hapo kwamba kwa nini watu wanafata ni kwamba wameongea sana kimisamiati, lakini ni Mungu na juhudi. Ya, ukiwa unafanya juhudi, ukiwa na Mungu vitu vinaenda. Short in that, like that.
Hautarudi nyumbani. Sawa MBONEKE, upo na sisi.
Haina shida blaza to keep.
Kakako katuambia tukae na wewe.
Okay, labda la mwisho ila hapa, comment yenu ni ikoje juu ya tumeona pia moja kati ya comedian mwenzenu yani I mean content ambayo pia ilikuwa ame create ya Spider-Man.
Yaki. Na yule Spider-Man wa Bongo?
Bongo. Yeah.
Amelia sana kwenye mitandao ya kijamii, labda pengine mnaweza kuwa na comment
Kafanyaje?
Watu walikuwa wanamzungumza kwamba kwa vile anavyofanya inaonekana kama anachochea masuala ambayo yanahusisha mapenzi ya jinsia moja na vitu kama hizo.
wanamuataki.
Vile anavaa, vile anacheza taarabu, vile anakata viuno, na amelia kwenye mitandao kwamba anataka kuacha na anasema anaacha atafanya vile tena. Ninyi comment yenu?
Si ndio ile ambayo alikuwa analia afu kavaa maski, anafuta maski.
Yeah.
Mafuta machozi juu ya maji.
Juu ya maski.
Kwa juu ya mask, yeah.
Okay.
Akiacha atakuwa amejibetray mwenyewe. Unajua huwezi mfurahisha kila mtu kwenye dunia. Fanya kile ambacho unaona ni better kwako. Hawezi kukosekanika watu wa kuongea, wapo. Kwa hiyo fanya kile ambacho unaona ni better kwako. Kulia, mwambieni Kapoza akasema don't cry, pumbavu. Namlilia nani sasa? Kwani kuna mtu alimfuata akamwambia anzishe wewe Spider-Man wa Bongo? Sasa mwenyewe iweje watu wamseme alafu yeye alie? Unalia nini? You are not strong. Be strong.
Yeah.
You have to be strong.
Lakini pia hii comment, I mean hiyo content ambayo pia ame create na anaingia barabarani sometimes anacheza ile kike. Mimi naona pia ni sahihi.
Kwake yeye kwanza. Unajua unaweza ukawa na kwake yeye kwanza, kwake ni sahihi.
Yaani unajua jamaa wanazunguka.
Unajua kitu kinaanza na wewe kwanza, unajua.
Wanazunguka. Yaani ambacho wanamsema umchizi kupiga ile Spider-Man, na hii ishatokea ni kutokana na kwamba labda Spider is a hero. Kwa hiyo hataki kudhalilishwa kiasi kile. Ndio watu ambacho wanakichukulia, lakini hizi ni content. Watu zile ni kama parody tu. Ukichukulia kila kitu serious, itakuwa noma sana. Kikubwa tu ile avolia alizingua kikweli, asingelia angekaa tu we mwenyewe tu angeanza like sawa, ilikuwa ni hivi, labda hii content amkuipenda, labda nirudi tu ni change.
Haizi kuvaa yule, unajua. Kulia unalieje? Don't cry pumbavu. Tuacheni tu masiara. Huyu kasema juzi analia.
Hey.
Dulvani anasema tokea anaanza kufanya kile kitu chake cha udada. Yule angekuwa machozi amekauka basi kama angekuwa ni kulia lia. Aache kulia bwana. Jackie aache kulia, ni mdogo wangu Jackie. Ni mdogo wangu, nishakutana naye, nishafanya naye baadhi ya kazi, namjua. Si asilie, afanye kazi, afanye kile anachoona yeye ni sahihi kwake.
Okay.
Sawa.
Sawa.